Na ndege hizi tulizozizoea?
Nimeiona
Eh.
ndege hii. Kitu cha kwanza ninapenda ni wasifu wa China. Kabla sijajibu swali lako, nataka niwasifie kwa sababu kwa miaka 30 ya mabadiliko yao bado walikuwa hawajatengeneza ndege yoyote ambayo ni ya usafiri katika kwa abiria wa duniani hapa.
Ndege hiyo inayomilikiwa na shirika la ndege.
Hili soko ambalo limetawaliwa na Ulaya na Marekani, sasa China wameamua miaka 30 baada ya yale mageuzi, enzi za Mao na nini, sasa enzi za suti. Hii ndege ni ndogo, ni ya kawaida. Hii ni ndege ya kawaida, ni regional kwa maana ya na uwezo wake ni nchi za jirani pale na hapo, tuseme hapa mpaka Harare, hapa mpaka Yemen na kadhalika. Na ni ndege ambayo ni ya kawaida, ya katikati, naweza kwenda Kigali kama hapa, naweza kwenda Yemen, naweza kwenda Muscat, lakini haiwezi kwenda zaidi. Ni regional katika umbali wa kilomita 2000. Sasa tofauti yake na zingine ni kwamba nimetengenezwa na China kwa mara ya kwanza, lakini huku kwingine duniani saizi hizo zipo.
Aha. Sasa Captain Bilegea, kuanza kwa safari hizi kunaleta ujumbe gani katika biashara ya ndege duniani kwa Wachina kuanza sasa kutengeneza ndege yao ya kwanza ya abiria?
Ni kupanuka kwa biashara kwa kweli. Mashariki zamani hawakuwemo katika kutengeneza katika biashara ya safari ya usafiri wa ndege kwamba wanatengeneza, lakini sasa biashara imepanuka na China imeingia na hizi ndege ambazo, na iko nyingine RJ hii ni 700, iko nyingine 900 inakuja miaka miwili ijayo, itakuwa inachukua watu, hii ni watu 178, inakuja watu 120 na kitu miaka miwili ijayo. Ni kwamba sasa mashariki ya mbali nayo imeshajia kwenye soko ambalo limetawaliwa na Marekani na Ulaya, kama ilivyoingia hela yao yuan juzi, IMF wameipitisha. Kwa hiyo China inakuja kweli. Tuwe tayari kwenda China kwa vitu vingi.
Ni rahisi kiasi gani kwa ndege mpya kama hizi kuweza kuingia katika soko? Kwa sababu tumesikia kuna makampuni Boeing, kuna Airbus, kuna Bombardier. Ni rahisi kiasi gani kwa ndege mpya kama hizi nazo kupenya katika soko?
Haitaonekana ghafla katika soko ambalo lina uzoefu wa ndege za Marekani na EU, lakini China wanajua namna ya kuuza products zao. Sasa hivi ukienda Ulaya na Marekani, kwa wale ambao mnafika huko, utakuta hata nguo za Kichina zimeshafika. Wana market strategy nzuri sana. Kwanza hata bei yake iko chini, iko kwenye dola milioni 30. Ile technical consumption ya mafuta iko asilimia 15 chini ya ndege inayolingana nayo imetengenezwa Ulaya na Marekani. Kwa hiyo kuna vigezo fulani fulani naye imeviona, akileta sokoni tunaweza kukubali. Tunaweza kukubali.
Ndege hii tunaambiwa imechukua miaka 14 kuundwa, tangu ilipoanza kuundwa mpaka sasa kuanza kuruka. Kwa nini imechukua muda mrefu hivi?
Ikishaingia kwenye soko, usalama wake umeshachekiwa tayari kwa walaji. Miaka 14 hiyo ni usalama wa kifaa chenyewe ni kipya, na kwa kweli wamejaribu na mpaka Marekani wamekubali, Ulaya wamekubali, na wao pia wameleta sokoni sasa. Kuanzia sasa ni mass production. Miaka hiyo 14 itakuja mingine kama 50 ya kuuza tu. Kwa hiyo sio mingi sana kibiashara.
Aha. Kwa ndege zitakazofuata hazitachukua muda mrefu namna hii.
Hazitachukua muda mrefu. Hii ilikuwa ni prototype, ndege ya kwanza ndio inaitwa prototype. Kwa hiyo hiyo ndege ya kwanza lazima iangaliwe vizuri, kwa sababu isipofanikiwa tatizo ni kwamba biashara inaweza shughuli yote ikafa forever. Yeah.
Kuna changamoto gani ambazo Wachina watakabiliana nazo kuwa na wataalamu wa kuiendesha hii ndege, mathalan marubani kama wewe katika zao lao hili jipya la kuwa na ndege yao mpya kabisa?
Kwao miaka yote hiyo waliochukua mpaka ikapitishwa, walikuwa pia wanatengeneza wataalamu wapya wa Kichina kwa product ya China. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wametumia miaka yote ile. Kwanza walikuwa wanatengeneza ile base ya nini inaitwa human resources, kwa Kiswahili inaitwa rasilimali watu, kuanzia engineering na marubani na watu wengine, lakini pia walikuwa wanakwenda nje.
Rasilimali watu.
Kama hizi nchi zimetoka Marekani, sio kwamba kila kitu ni cha kwao.
Hizo ni za General Electric engine zake hii ndege. It's not Chinese. Hizi ni ndege, hizi ni engine zimechukuliwa Marekani. General Electric ndio ile itengeneza hizi za Richmond hapa Ubungo. Kwa hiyo hii biashara huwezi kuifanya ni ya kwako kwa monopolize ukitaka kuwa mtu wa kidunia. Kwa hiyo tatizo halipo sasa hivi.
Tukushukuru sana Rubani Silva Bilegea kwa kutufumbua macho kidogo, wengine tulikuwa hatufahamu vitu ambavyo umetufahamisha. Basi.